Unajua bwana, mtoto wa kiume anapitia mambo mengi sana.
Ah, sana.
Unakuta mwanaume kama hivyo unafanya kazi, alafu unarudi nyumbani unakuta mwanamke naye kanuna, yaani changamoto,
Eh, yaani unavyomwelekeza kuelewi.
hakuelewi. Sometime huko kama hivi unapambana, unakuta mwanamke anasema ulikuwa kwa wanawake zako.
Lakini kumbe mtu bado upo unapigika.
Mtu unapigika. Ndio maana unakuta hata wanaume tunakufa haraka.
Eh, ndo hivyo.
Ndoa bwana, ndoa ngumu sana. Wanawake nitakiwa tuishi nao kwa akili mno.
Sana.
Sasa wakuta mwanamke mwingine hata kujishughulisha hataki.
Eh,
Unamwambia haya, kaa nyumbani upike,
kupika nako hataki.
na kupika nako hataki. Basi tuachane, kuachana nako hataki.
Hataki.
We mwanamke unataka nini eh? Unahitaji nini wewe? Kunywa taratibu, mme wangu. Sasa mke wangu, ikifika saa 12 hapa natakiwa kuanza safari. Sawa, ni muda mzuri na kwa hiyo mama ubaki salama, lakini pia waambie wale mafundi wajitahidi sana wafanye kazi kwa wakati.
Ndiyo mme wangu.
Wamalizie kiploti kile kule, alafu baada ya hapo basi utabidi waandae mbegu. Mimi nafikiri na kwenda mjini, ila nitarudi muda si mrefu. Lakini pia mme wangu, kumbuka kwamba huko unakokwenda utakutana na vijana ambao wanaweza kukukatisha tamaa kimaisha. Kwa hiyo ukawe makini mme wangu. Ninachokiamini ni kwamba nakwenda mjini kwa ajili ya kupambana kimaisha zaidi, ili mke wangu nikirudi hapa basi ikiwezekana nirudi na renji, ili mke wangu unakaa mbele pale, mimi naendesha, mtoto wa kike umetulia safi. Unajua mke wangu, kwenye maisha tunatakiwa kujiongeza.
Sawa.
Kwenye maisha hutakiwi tu kuamini kwamba hapo uliposimamia ndio mwisho. Maisha ni kujaribu kila mahara. Naomba nikwambie mme wangu, unajua wewe ni mwanaume mmoja mzuri. Kwa unapokwenda huko mjini, usiende ukanisahau. Tena nakuomba chonde, usije ukaenda huko mjini ukakutana wanawake wanaojua kuoga, alafu mimi ukaja ukanisahau. Ni kweli mke wangu, lakini pia hata wewe pia ni mzuri. Kwa hiyo naomba nikuache salama, ujitunze mama, na usikate tamaa. Hakika tu mimi nitafanya kilichonipeleka na nitarudi salama na nitarudi na mafanikio. Kwa hiyo usikubali mwanaume yeyote yule akakudanganya akakukatisha tamaa na mwisho wa siku kaniacha. Kwa hiyo jilinde mama, amini mimi mumeo nipo, nitajilinda pia na nitarudi salama. Mke wangu, tuendeleze maisha kama kawaida. Sawa, huwa mnasema hivyo hivyo kwamba we mke wangu mzuri, sijui umewashinda wote, lakini ukienda huko unanisahau kabisa mke wangu. Na kuomba mme wangu, ukifika huko ukawe makini, ukifika mjini huko ukawe makini. Wanawake wapo huko, wengine wamejazia.
Wengine huko ni wazuri warembo kuzidi hata mimi mkeo. Kwa usije ukaenda huko wakakulaghai mume wangu. Ila yule jamaa anayekufuatilia yule anayekutongoza tongoza yule, mwambie nitakuja nimkate na mapanga. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Sawa? Akija nyumbani hapa kuniulizia, mwambie mume wangu amesema hapa huruhusiwi kukanyaga. Nitakuja nivunje mtu miguu. Sawa mume wangu, mbona yule nishamwambia kwamba aachane na mimi mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Sawa. Nilikuwa nikijaribu kujihangaisha kwenye ziwa huko, lakini pia mimi nimewahi kuwa dereva mzuri tu wa boti kwa ajili ya kubeba abiria, kubeba wale ambao wanakuwa wamekuja Matema. Mimi bwana nampenda sana mke wangu na ninaamini kwamba yeye ananitegemea mimi, kwa hivyo siwezi kuja kumsaliti hata siku moja. Unajua wanangu, tuwapende wake zetu na tuwe waaminifu. Tunatafuta hela kwa sababu yao. Lakini pia mimi nimewahi kuwa dereva mzuri tu wa boti kwa ajili ya kubeba abiria, kubeba wale ambao wanakuwa wamekuja Matema kwa ajili ya kuja kuenjoy, kufurahia. Mimi nilikuwa najaribu kupiga udeiwaka pale, nabeba abiria nawapeleka sehemu mbalimbali. Lakini pia nilikuwa mvuvi, nilikuwa nikiwa na marafiki zangu tunakwenda kuvua samaki na vitu kama hivyo kwa mtumbwi pia. Kwa mimi ni baharia mzuri tu, lakini mimi isitoshe ni mkulima mzuri. Mimi nilikuwa na mashamba ambayo nilikuwa nikishirikiana na baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wananisaidia, ambao walikuwa ni mafundi wazuri kwa ajili ya kulima, kupanda pia. Lakini mimi nilikuwa ni mtu pekee ambaye nilikuwa nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo bwana, mimi sijawahi kuwa na ujinga wa kiasi hicho. Kama unategemea kwamba Rajabu akushauri ujinga, basi sio huyo Rajabu patiwana. Mtu gani unakuwa crazy? Mtu gani wafanya maamuzi wasema kwamba kila kitu unafanya maamuzi kwa sababu unakiamini? Kitu gani ulichokivuna juu ya kuamini kwako? Changamoto hazikimbi, zinatatuliwa. Kwa unaanzisha changamoto kwa sababu kuna kutatua. Jifunze Jei. Mimi leo hii Rajabu unaniona kama sina kitu, lakini kesho na kesho kutwa najua kwamba Mungu atanitendea mema juu ya yale ambayo mimi napambania. Siwezi kuwa mina ujinga wa kiasi hicho.